Aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Shilole ameweza
Sawa,
kumjibu Juma Lokole kupitia shabiki ambaye huyu ni shabiki ambaye anachukua maneno huku analeta huku.
analeta huku. Sawa,
Hapo asivyo ameshajibiwa hivi, unakuta amerudi kwa Juma Lokole.
nenda kwa Juma Lokole au anachukua, ana screenshot, anamtumia mtu, anamwambia mpost hiyo. Juma Lokole amejibiwa na Shilole vibaya sana. Kwa sababu umbea umbea sana.
Hapo sasa mnitagi na jina langu.
Juma Lokole lakini yeye aliongea kitu ambacho huenda alipata taarifa hiyo kwamba Shilole bana amepelekewa pale mtoto ambaye ni mtoto wa Romi. Romi kazaa nje na mwanamke mwingine, wameenda naye wakafika pale nini, yakawa yakuwa yakatokea kutokea mwisho wa siku, lakini video hazikurushwa kwa sababu alikuwa anataka kuchukua video walikuwa ni wambea kina Mwijaku.
Na yule mwanamke pia wameenda na.
Mwijaku ndiye alikuwa anakaa peace pale pembeni. Shilole akabidi akapiga picha akasema endapo hizi video zitatoka na mimi namtumia mke wako, lakini mimi natoa tu video. Naenda kumpanga mke wangu, nilikuwa kazini kule bana, nampanga kwanza na mseti alafu na post, na kisha post na mwanamke fresh ngoma ndio nisha kwa mke wangu. Lakini sasa ndo inawezekana ni ukweli kabisa, kweli hiyo issue ipo. Uchebe nani Romi kazaa na huyo binti au ni story tu za watu.
Sasa bwana Shilole ameweza kuposti hapa video akisikiliza ngoma ya Zuchu akiwa yeye na mume wake. Hebu tuangalie video alafu tuangalie ushabiki amesema nini.
Kazirejesha salamu, ameumisi utamu, kaja kwa mpeni taarifa mwambieni, mwambieni mali yake kampeni
So kama hapo tumetoka kuangalia video, huyu shabiki anajiita Crew Derrick.
Okay?
Anajiita Crew Derrick. Akaja akasema kwamba dashishe, yani dada Shishe,
Na Shilole.
una makasiriko. Una makasiriko. Ni basi tu utaki watu tujue. Mtu kazaa na mtu nje na upo naye kweli, au ndo unaogopa kusemwa kama Dida nini?
Sawa? Kwamba kwa hiyo alikuwa anatakiwa afanyeje sasa?
Amwache.
Jamani, yani wanawake
Kwa sababu anasema kwamba mtu kazaa na mtu mwingine nje bado uko naye,
kazaa nje unaishi naye wa nini? Unajua viapo alivyokula mpaka unasema kwamba kuzaa nje inaweza katokea tu. Hivyo sema tu kibaya. Kuna mdada alikuwa ananiambia kwamba kibaya sisi wanaume, yani nikikuta una mtoto, nikikuta labda una mtoto tayari ushazaa nje kitambo kabla hujanichumbia mimi, tujaanza mahusiano au hatupo kwenye hatujaoana, hapo sio tatizo. Ila tu pia uniambia kwamba mimi nina mtoto nje nilizaa hivi na hivi fresh.
lakini sio kupata ndani.
Lakini tukishaanza kuishi afu ukaja kuniambia kwamba akaja katoto kadogo, alafu nikipiga hesabu nikaona na mimi nilikuwa ndani ya ngome yako, hapo itakuwa ni vita, manake una mahusiano na mtu mwingine tena. Hiyo ndio inauma sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimemkuta Shilole. Kwa hiyo kama Shilole atafanya maamuzi ambayo kwamba huyu mwanaume ananichiti kwa sababu amezaa na mwanaume mwingine, mwanamke nje, wakati mimi nilikuwa tulikuwa wote tupo wote kwenye mahusiano. Maanake akipata ka chance kidogo kale ka mchana, mama akatumia vizuri. Shishi yuko busy na wateja, Shishi Food, mamba yuko kule anafanya mizagamuano na kabibi kake hapo ambao amepata na kabibi.
Shilole akaja akamjibu huyu Crew Derrick kwa kumwambia kwamba usilolijua achana nalo.
Sawa?
Usilolijua achana nalo.
Achana nalo.
Huyu akasema kwamba Shilole yao wanafunika na mwiko, ya wenzao wanachezea mdundiko. Huyu akaja akamwambia kwamba Crew Derrick, kwani si alizaa naye kabla hajamuoa Shishi, au kuzaa baada kwamba au kazaa baada ya kuwa na Shishi? Ila wanaume bwana, shikamoni jamani. Wewe mwingine anasema kwamba yani wanaume bwana, mchiti wewe sasa ukisha chiti Unapigwa vibaya kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba da, umependeza sana kisura. Huyu Shilole akaja akamjibu huyu Teddy aliyesema kwamba kwani si alizaa kabla hajamuoa au alizaa baada ya kumuoa, ila wanaume bwana. Shilole akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wala hatujui wala hatumjui, iwe zamani au sasa, hatumjui
Huyo mtu
huyo mtoto wa halo wala huyo mtu ambaye nyie mnamsema.
ambao mnamsema. Sawa?
Shilole anasema kwamba wala hatumjui iwe zamani au sasa.
Wala sasa. Kwa maana yake anaweza kawa anatafuta labda upepo. Kwamba yaani huyo mtu sasa yupo lakini Shilole hamjui wala Romi pia hamjui.
Hamjui.
Inaonekana labda naye anatafuta tu, anatafuta kiki.
Sasa kwamba tatizo Shilole ndo shida ya kulea. Anasema kwamba kwa mwingine kwamba kwa mwingine ukomee, kwamba kwa mwingine kwamba kwa mwingine sijui kwamba ndo shida ya kulea, kwa mwingine ukomee. Anasema unashindwa kutafuta kina Kubwa Fela. Hawa watu ambao kidogo wameenda, unapambana na watu wadogo. Anasema tutakuibia mpaka ukome.
Sawa? Nahisi akome, asiende kwa mwingine tena, akomee kwa huyo huyo kama ataachana naye. Kama unashindwa kutafuta watu ambao umri umeenda kama kina Mkubwa Fella, kina Babu Tale.
Okay. Unakomana watoto wadogo.
Unakomaa na vijana vijana wadogo wadogo. Watu kwa kipindi kile Mange Kimambi amesema kwamba alisema kwamba wewe unafaa kuwa na mtu ambaye ni mkubwa kama mawaziri, manini, wale ambao ni umri umeenda, lakini sio kuwa na hao vijana.
Shilole akaja, huyu Teddy akaja akamjibu Shilole kwa kumwambia kwamba lakini ni damu yenu, mtunzeni bwana. Hiyo ni damu yenu dada Mwandira pole.
Mwandina naye
Mwadira. Sijui Mwadira pole.
Mwadila. Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba maskini Shishi anajitahidi sana kuprove wrong, najikaza maana aibu, ataacha vipenteni tena sijui vingapi aise. Anajipa moyo tu, ila mapenzi bwana, bora mwanaume akupende sana, sio wewe umpende sana, utajuta.
Sawa. Kwa maana yake anajitahidi tu kujipa moyo, akijiuliza imeachana na Nuhu Mziwanda, imeachana na Uchebe, tena je niachane na huyu sini, sasa inakuwaje?
Unasema kwamba Shilole pole, ungeolewa hata na Babu Tale, walau msaidia kulea watoto wake, uwapikie vizuri, vibenteni havina fadhila.
Ndio utashaamini kabisa. Haya bana. Lakini yeye ndio mume wake anampenda, wana bado wanapendana, ndio maana mnaona hapo wote. Na wao kuposti video kama hizo ni kuendelea kuwaaminisha watu mnaosema kwamba labda hawako sawa sasa hivi. Wanatuonyesha kwamba tupo sawa, tupo poa kabisa mimi na mpenzi wangu, na hakuna chochote ambacho kimetuvuruga. Kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko poa.
Unasema kwamba Shilole, wewe ndo jirani yangu, sasa ni mwendo wa kujiamini kwanza, wasikubabaishe bwana. Kwa sababu kwamba cha ajabu kwani nini? Kama ananipenda mwanaume inatosha. Sasa kupenda aweze kukusamea,
Kwa kama nampenda kaweza kukusaliti ya.
aweze kukusaliti.
Lakini pia tamaa hizi ndogo ndogo hizi. Alafu pia unajua sometimes unaweza kuwa unatembea na mchepuko tuseme. Haujaplan kuzaa naye yule mchepuko, ile ikatokea tu mipango ya Mwenyezi Mungu, Mungu akaamua kwamba acha mpate mtoto nyie.
Bahati mbaya.
Lakini ukuja plani sasa mwisho wa siku anakuja kwambia mimi nina mimba yako. Sasa wewe sasa itakuwaje? Itakuwaje sasa kama umepata mimba tena hiyo? Unakuta sio makusudi yake kijana kubeba kuzaa na yule mdada, ila itokea sawa, alikuwa anachepuka, mwisho wa siku mimba ndio ikapatikana hivyo.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.